Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION, jana ilikuwa ni siku iliyochafuka sana mitandaoni Instagram, na yote hayo ni kutokana na safari ya Paula ya kuelekea masomoni nje ya mipaka ya Tanzania ambayo ilianzia maeneo ya airport, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii ukiwemo mtandao wake mwenyewe ambao amekuwa akitumia jina la The Real Paula, akiwa ameiposti video ambayo inamuonesha yeye pamoja na Rayvanny, na kisha akaisindikiza na ujumbe ya kwamba huyu ndo mtu pekee atakaye miss kuliko watu wote wale ambao amekuwa na ukaribu nao kwa zaidi ya mwaka mmoja. Paula kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram aliweza kushare video iliyokuwa inamuonesha yeye pamoja na Rayvanny wakiwa ndani ya gari, na ilikuwa ni video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anasafiri kuelekea Dubai. Na miongoni mwa vitu ambavyo Paula aliviandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ni ujumbe ambao ulikuwa unasisitiza kwamba mtu pekee anayejaliwa kumpa furaha ya kweli ni Rayvanny, na ni miongoni mwa watu ambao wanaingia kwenye rekodi ya watu waliojaliwa pia kumfanya jisikie kuwa na amani zaidi kwenye maisha yake. Paula aliandika, "Someone I will always cherish, love of mine, Rayvanny." Akaweka emoji ya kopa kumaanisha kwamba yeye na Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao wanapendana vile ilivyo inavyotakiwa, na ndivyo ambavyo hali inabidi ikubalike miongoni mwa wanahares bilioni wa ufuatiliaji wa akaunti ya Paula pia. That is it. Lakini pia aliweza kushare video nyingine ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa maeneo ya Dubai International Airport ambapo alikuwa amewasili, akajirekodi video kama ambavyo mwana HAS BILLION anaweza pia akawa anaona. Lakini pia mwana HAS BILLION Paula aliweza kwenda mbali zaidi na kushare video ambayo unaweza kuwa unaiona, video inayomuonesha yeye pamoja na rafiki yake wa karibu ambaye amekuwa akishare naye moment kadhaa kile inapoitwa leo, na akasema "I'm already missed my best." Lakini pia hakuishia pale, Paula aliweza kushare na sisi pia video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa Dubai International Arab Emirates, na alikuwa amebebwa na kile kigari cha kubeba mizigo. Hivyo ndivyo ambavyo hali ilikuwa. Lakini pia mwana HAS BILLION, itoshe kusema kuwa Paula hakwenda Uarabuni akiwa peke yake, aliongozana na mama yake kipenzi, namzungumzia Frida Kajala ambaye amekuwa ni miongoni mwa wamama wanaompenda na kumpa amani kile inapoitwa leo kuelekea Dubai, akapata nafasi pia kuweza kuungana naye. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kuhakikisha na share na wewe karibia kila update ambayo inakuwa imejitokeza. Nilipata pia nafasi ya kuweza kupata exclusive interview na mrembo Fahyvanny, wanamuita ex wa Rayvanny, naye akapata nafasi ya kuweza kumwongelea Paula kidogo na safari yake ya kuelekea Dubai, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Sana kwa dili bwana.
Asante, nashukuru.
Of course ni kitu kikubwa sana na hii inaonyesha unapiga hatua kila siku. Hebu tupe siri ya mafanikio Fahyvanny kunyakua dili nono kama ile ubalozi.
Inategemea Mungu mwenyewe ndo anapanga kila kitu. Kwa kila kitu kina wakati na Mungu ndo anakileta.
Safi sana. Hongera sana. Vipi maisha yako kwa sasa hivi wewe pamoja na mwanao lakini pia na mzazi mwenza wako?
We are fine. Nashukuru Mungu kwa sababu siwezi kuzungumzia sana mambo ya familia yangu. Just know that we are just fine, yeah.
Tumeona Rayvanny saizi yuko na Paula. Paula leo amekwenda kusoma nje ya nchi, ameondoka Tanzania. Una chochote cha kuzungumza juu ya hili?
Sina chochote cha kuzungumza juu ya chochote. Yeah.
Okay. Anyway, Fahyma, tuje kwenye maisha yako mbali na wana mitindo na kadhalika, kuna shughuli gani pengine ambayo unafanya ambapo shabiki zako?
Si yangu, Fahyma Style.
Okay.
Na vingine vingi vinakuja. Stay tuned. Asanteni sana.
Basi tunakutakia kila la heri.
Haya, asante.
Swali langu linakwenda kwa Daresta.
Fahyma ni binti ambaye of course anafanya vizuri kulingana na biashara yake anafanya, lakini alikuwa kimya sana. Alikuwa kimya sana kwa kipindi kifupi. Na wewe tunajua una mazoea au karibu na mastaa wengi, lakini kwa nini imekuwa Fahyma na sio mtu mwingine?
Asante. Fahyma ni msichana mzuri, ni msichana mrembo, anajipresent yeye kama yeye, ngozi yake pia inavutia. Kwa hiyo alikuwa anafaa kuwa ambassador wa hii products. Yes, kuna mastaa wengi, lakini kwa La Vista Organic Products nilimuona Fahyma ana fit kabisa kwenye bidhaa hizi.
Na imani swali lako litakuwa limejibiwa vizuri. Haya, kuna swali lingine? Thank you. Muulize maswali.
Naitwa Roni kutoka Global TV.
Jamani mjiachie.
Swali langu ni, umesema Fahyma ulikuwa unatumia bidhaa za Rest karibia miaka miwili sasa.
Yes.
Lakini katika hiyo miaka miwili kuna picha ambazo zilikuwa zina trend sana. Fahyma kwamba anajichubua na masugu na nini. Unaweza vipi kuclear hii kutokana na bidhaa za Rest ambazo unaenda kuchukua balozi leo?
Wewe ukiniona unanionaje?
Miaka miwili picha zilitrend sana.
Picha zilitrend. Nani ambaye alishanichukua miaka miwili hapa iliyopita? It's not miaka miwili, ni mwaka jana nafikiri, si ndio?
Okay.
Mlisha Rick. Naomba jibu hilo swali. Wewe unanijua.
Ricky.
Yeah. Huyu ananifanyaga interview mara nyingi. Ajibu hilo swali, namwachia yeye.
Swali la mwandishi liliporudi kwa mwandishi. Riki, tujibie.
Okay, kwa experience fupi na muda mfupi ambao nimefahamiana na Fahyma, kwa upande wangu sija kugundua kwamba anajichubua. For sure iko hivyo. Sasa sijui kama wengine watakuwa na macho ya kuona kwamba anajichubua.
Waambie kama ulishakuniona pia na sugu.
No, sijawahi.
There is sugu hapa jamani. Okay, thank you.
Haya, swali lingine.
Sawa. Mimi naitwa Tila natokea Radio Times FM. Swali langu kwa Fahyma ni kwanza, Jayden ni mzima na anaendeleaje? Lakini la pili hapo hapo, baada ya hizi harakati zilizoendelea hapa kati, tunajua Rayvanny ali move on na tunajua yuko na Paula.
Najua jinsi ya kujibu.
Mimi natamani kujua malezi ya mtoto yapoje. Je, anapata kila kitu kama ilivyokuwa mwanzo ama imekuwaje sasa hivi?
Of course, hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu. I mean, hakuna anachokosa na anatuona wote wawili. Yeah, naweza nikalijibu hivyo. Siwezi kuingia ndani sana kwa sababu it's a family person. Yeah.
Swali lingine? Pasie mic.
Hivyo kwa tunarejea kwenye swali hilo la familia ambayo wewe tunaongelea wewe, mtoto pamoja na babake. Tunajua kwamba ulishapelekwa kijijini kwa kina Ray, kulikuwa na sijui na ubatizo, kitu kama hicho, ulishiriki misa na vitu vingine. Watu wakawa wanasema Fahyma umebadilisha dini hivi na hivi, lakini ukaja ukaclear ukasema kwamba hujabadilisha dini, ilikuwa ni mambo ya mtoto. Lakini hii wiki tumesikia Rayvanny alienda kwao na alishindwa kumpresent Paula kwao, na familia ilikuwa inakuulizia wewe na inakutaka wewe wamuelewi Paula. Hivi wewe hii unawezaje kuiclear kwamba ni kweli ama ni skendo tu za mitandaoni?
Sijawahi kusikia kwa hayo maneno, ndio kwanza nayasikia kwako, namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika presi hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu whatever, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana kwa sababu bila yeye nisingekuwa Fahyvanny. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Pia
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
HBTV,